KTN Leo na Ali Manzu.
Mtazamaji popote ulipo, hujambo na jioni njema. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo, na kama kawaida tumekuandalia taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa moja ya kusikitisha sana kutoka kaunti ya Kerio Valley. Lakini kama kawaida tuanze na vidokezo. Washukiwa wa wizi wa mabavu wanaojidai kuwa maafisa wa polisi na baadaye kuwaibia raia wakamatwa huko Mombasa.
React kwake ikakuwa kupoteza sauti, hataki kuzungumzia hiyo mambo ilifanyika.
Wataalamu wa kisaikolojia waelezea kilichomsababisha mwathiriwa wa mkasa wa Westgate kupoteza sauti yake. Nyanya mmoja huko Iten adaiwa kumbaka mjukuu wake huku mamake mtoto huyo akililia haki. Na michezoni tunaangazia jinsi mchezo wa polo unavyozidi kupata umaarufu hapa nchini. Mtazamaji, ni Jumatatu ya tarehe 22 mwezi wa Septemba 2014 na hizi ndizo taarifa za KTN Leo. Wananchi wametahadharishwa kuwa macho zaidi dhidi ya wakora wanaowakamata watu kwa kisingizio kuwa wao ni maafisa wa polisi na kisha baadaye kuwaibia mamilioni ya pesa. Tahadhari hii imejiri baada ya watu wanne, miongoni mwao afisa mmoja wa polisi wa utawala kutoka sehemu ya Tinderet, kukamatwa wakishuka ndege katika uwanja wa JKIA hapa jijini Nairobi na kurejeshwa hadi mjini Mombasa ambako wanakodaiwa waliiba shilingi milioni 2 mbali na kuhusika na visa vya uporaji wa mali za raia. John Juma na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Watu wanne wenye miraba minne ambao wamekula wakashiba, ukiwatizama ni watu wenye heshima katika jamii, lakini wanadaiwa kuwa wezi wanaojihami kwa bunduki, huku wakitishia watu kuwa wao ni maafisa wa polisi. Wanakushika, wanakubandikizia kosa, wanakufunga pingu na kukuingiza kwenye gari. Mwishowe wakishakuibia wanakutupa kichakani, huku wao wakipanda ndege na kutorokea miji mingine. Benjamin Munyoki anadai kuwa miongoni mwa waliowahi kuibiwa na genge hili.
Nikitaka kwenda wakanivuta, wakaniambia wewe unaitwa na mkubwa pale na hutaki kusikia. Namwambia mimi mkubwa, mimi nimefanya nini naitwa na mkubwa? Akaniambia tumeambiwa ya kwamba wewe ni mhalifu mbaya sana, uko na bunduki. Nikamwambia sina, angalieni. Hata nafasi ya kuangalia, nilitumbukizwa kwa gari na hapo nikalazwa, nikawa sioni mbele na nyuma.
Kwa mjibu wa polisi, mara nyingi wanapiga kambi nje ya mabenki kusubiri wanaotoa mabunda ya pesa. Juzi waliiba shilingi milioni 2 mjini Mombasa kutoka kwa kundi la Sako linalojiita Jitegemee, kisha wakatorokea Nairobi kwa ndege, wasijue polisi walikuwa wanaofuata. Na ndege ilipotua katika uwanja wa ndege Jomo Kenyatta, walitiwa mbaroni na polisi wa Flying Squad waliowapata na zaidi ya shilingi 400,000 zikiwemo dola za Marekani na pesa za Rwanda. Walipatikana pia na simu 17.
It appears it's a syndicate which is involving a lot of people.
Majina yao ni Rafael Rotich Kemboi aliyejitambulisha kuwa afisa wa polisi utawala eneo la Tinderet, Joseph Ndichu, Patrick Shiundu na Charles Mulwanzomo. Na ikiwa hata polisi bandia watajitokeza kwa bastola, pingu na ala nyinginezo za polisi, bila shaka changamoto kuu kwa raia ni kubainisha nani polisi halali, nani polisi bandia.
Certificate of appointment ya kuonyesha kwamba yeye ni afisa wa polisi. Bila hiyo, akikataa kupeana hiyo, then usiamini kwamba huyo ni afisa wa polisi.
Ushauri ni kuwa macho, si wote wanaojiita polisi ni polisi au huwa na nia njema. John Juma, KTN, Mombasa.
Susan Njuguna, mtazamaji, ni mmoja wa waathiriwa wa mkasa wa Westgate, ila tofauti yake ni kuwa na waathiriwa wengine ni kuwa hakuwa na majeraha yeyote, lakini ni mwathiriwa ambaye aliyepoteza sauti yake siku kadhaa baada ya mkasa huo kwa kile wataalam wanakitaja kuwa mshtuko wa ubongo. Taarifa hii ya Saida Swaleh inakagua ni sababu gani ambazo zilizofanya hadi Susan kupoteza sauti yake.
Baada ya kufanikiwa kuepuka kifo kutoka jumba la Westgate kupitia nta ya sindano, maisha yaliendelea kama kawaida kwa Susan Njuguna, wateja hapa na pale na uhusiano wa marafiki waliomjali, lakini ikawa ni mkasa uliompokonya uwezo wake wa kutamka neno hata moja. Japo alirejeshwa kazini licha ya kutoweza kuzungumza, imekuwa kibarua kikuu kwake haswa na wateja wake. Lakini ni nini haswa kilichosababisha kupotea kwa sauti ya Susan? Kulingana na daktari mkuu wa koo, masikio na pua au ENT, Peter Masinde, huenda kuwa kisa cha Westgate ni sababu ya kupotea kwa sauti ya Susan. Ima alikuwa na dhiki au fikra kabla ya mkasa huo, ama alipatikana na majeraha ya ndani.
Na majeraha inaweza kuwa tu inaitwa vocal cords, hiyo inaitwa strings ya kuzungumuza, vitu ya kuvibrate ndio zungumuze, zilikuwa ziliumia.
Kulingana na Susan, jaribio lake la kutafuta majibu kupitia madaktari ilikuwa gharama kuu, akiwa na watoto wanne wanaomtegemea kwa hali na mali. Ila wataalamu wanahofu kuwa amekaa muda mrefu sana bila kushughulikia hali yake.
The system went into danger, but then she went back to her family where the social support was there. Then she felt safe. And now when she was going back, the system realized that she's getting into danger.
Itabidi afanyiwe utafiti wa kina kutathmini iwapo sauti yake imepotea kwa ajili ya kujeruhiwa au ni kutokana na mshtuko unaoandamana na msongo wa mawazo.
Tuangalie kwa hiyo ndani kwa vocal cords tuone, tuende kwa machine tumpeleke tuone kama hiyo vocal cords na vibrate au hapana, au kama iko nje jeraha iko hapo. Kama iko tutatoa. Kama jeraha iko hapo, tunaweza kumtuma kwa specialist wenye wanarudisha mtu mwenye amepoteza sauti kuzungumza.
And so she will require a lot of support, first to relearn how to be safe and to start processing little information with time in a safe environment so that the system starts learning that Westgate is not happening again.
Haijabainika ni muda upi utachukuliwa kuiregesha sauti ya Susan. Cha msingi ni kuwa anaishi na imani kwamba hakuna dhiki juu ya dhiki. Saida Swaleh, KTN Leo.
The system.
Wakazi wa eneo la Kombewa katika kaunti ya Kisumu wamelalamikia uamuzi wa kuwaadhibu unaotekelezwa na manaibu wawili wa chifu wa eneo hilo. Wenyeji hao wanaoishi kwa hofu wamesema kuwa manaibu hao wa chifu huwaadhibu kama njia mojawapo katika ile hali ya kutatua mizozo ya kinyumbani. Juhudi za wanahabari wetu za kuwasiliana na wakuu wa utawala zilitufikisha hadi kwa naibu wa kamishna wa Seme aliyesema kuwa hajapokea malalamishi yoyote kuhusiana na manaibu hao wa chifu, huku akisema uchunguzi unafanywa kuwahusu na hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao.
He did not allow anybody, only that woman. After that woman has spoken out everything, he told me to lie down and he caned me very badly. I did not talk, I did not explain anything, but he caned me while saying that he wanted to cane me until my death.
So a chief cannot be above the law. And if there is such a complaint, if there is a complainant who has filed a complaint and they have taken a P3 and everything else, then the law takes its course. But as of now, I'm getting it from you.
Kwingineko, nyanya anayedaiwa kuugua ugonjwa wa ukimwi kumradhi, amembaka mjukuu wake katika kijiji cha Cheroget sehemu ya Iten, kaunti ya Kerio Valley. Familia ya kijana huyo inayoishi katika lindi la umaskini inajizatiti kuhakikisha kuwa wamefika katika kituo cha afya ili kumpima mtoto huyo. Inasemekana kuwa mahakama ndogo ya Iten hupokea visa takriban 10 kila wiki, mtazamaji, vya ubakaji na ulawiti wa watoto.
Katika kijiji cha Cheroget, eneo la Iten katika kaunti ya Kerio Valley, wenyeji wameshangazwa na tukio la nyanya kumbaka mjukuu wake. Tom, ambaye si jina lake halisi, aliye na umri wa miaka 3, ni mvulana aliyelazimishwa kujamiiana na nyanyake ambaye ni jirani katika boma lao.
Pigia mtoto simu jioni, nikamwambia mama sasa, akaniambia poa, nikamwambia uko poa? Ati lakini dudu inaniuma. Nikamwambia ni nini mbaya na dudu mama? Ati hakuna, kuna ile siku mama chake alishika dudu yangu akaweka kwa yake.
Mamake Tom wakati huo alikuwa mjini Eldoret, huku jamaa wengine wakisalia kumwangalia mtoto huyo kijijini humo. Nyanya huyo anadaiwa kumwambukiza maradhi ya Ukimwi, na huku mama mzazi akijizatiti kumhakikishia mwanaye yu salama. Baadhi ya jamaa za familia hii wanamtaka anyamazie unyama huu.
Mtoto anaongea tu kabisa vizuri, lakini mpaka wanajaribu kufunika hiyo maneno. Nitafanyia nini mtoto? Nataka rights ya mtoto wangu, kama ni kufuata hata hospitali na ngoja nipate pesa nipeleke referral niwapime mtoto vizuri. Hiyo after 3 months still nitaenda kufuata story ya mtoto, hata kama sina pesa nahakikisha. Juu mtoto ni yangu na siwezi ngoja nikuje ni mtoto anitesa baadaye na nilisa mzuri.
Kulingana na takwimu, mahakama ya Iten hupokea takriban kesi 10 za ulawiti na ubakaji wa watoto, huku 90% ya wahusika wakiwa ni jamaa wa familia wanaotambulika na waathiriwa. Kwa sasa juhudi za kumtafutia haki mwanaye zinamhitaji kulipa kati ya shilingi 500 hadi 1000 ili baraza la wazee kuanzisha kikao, pesa ambazo mama huyu amesema hawezi kupata kando na zile za kumgharamia kupimwa. Hadi sasa mshukiwa wa kitendo hicho hajakamatwa na hatukuweza kumpata. Ni taarifa ambayo imekuja muda mchache tu kutoka sehemu ya Cheroget, kaunti ya Kerio Valley. Kwingineko, kufuatia vita vya kikabila katika kaunti ya Wajir, maafisa wa usalama wanaoshika doria katika mipaka ya Kenya na Ethiopia wamedai kutelekezwa na serikali. Maafisa husika wanaotakiwa kuwalinda wakazi katika eneo hilo sasa wanahisi kwamba wameshindwa nguvu na vikosi vinavyoaminika kutoka nchi jirani ya Ethiopia vinavyoingia humu nchini Kenya na kuwashambulia wakazi wa maeneo hayo. Maafisa hao wamedai kuwa hali hii huchangiwa pakubwa na uchache wa walinda usalama hususan katika maeneo ya mipakani. Mwanahabari Mohamed Mahmud na maelezo kuwahusu na vile vile mazingira wanayofanyia kazi.
Ni kimoja cha vituo vya polisi vinavyokaribia mpaka wa Kenya na Ethiopia, kituo ambacho kina idadi chache zaidi ya maafisa wa polisi waliotwikwa majukumu ya kudumisha amani, lakini kwa kuhofia kuuliwa na idadi kubwa ya wavamizi hawana budi ila kuwaacha wanaotekeleza mashambulizi dhidi ya wakazi kufanya watakavyo chini ya himaya yao.
That maybe you are about 50 police officers or 10 police officers in a police station or in a police post. You encounter a force of 100 to 50. That's why I've had incidents where people are overrunning police stations, and people, when they hear of that one, they blame the police, they say police are sleeping. But just
Si hayo pekee, unapodhania ni mtaa wa mabanda utashangazwa kufahamu kuwa ni majengo rasmi ya kituo hiki cha polisi. Maafisa hapa wakihisi si mahali pa kuishi kwa watumishi wa umma.
how do you use computers in this place? How do you get information? How do you communicate with other people? Communication is a problem. Even networks is a problem here. We don't have a network. And then we say that we are living in a modernized police. Facilities are the problem.
Kuna wakati tulikuwa na hali mbaya zaidi ya manyumba ambapo hata hiyo ya kugawa ilikuwa inakosa, kwamba maafisa labda wangekuwa wawili watatu, ilikuwa inakosekana kabisa. Lakini kila uchao, kila mwaka baada ya mwingine, serikali imekuwa ikiongeza fedha kwanza, kwa sababu kuna nyumba ambazo ziko tayari ambazo ziko katika hali mbovu.
Lakini pale walipokosa msaada wa kujengewa nyumba, wakageuza tangi hili la maji lililojengwa kuhifadhi maji yao ya matumizi na kulifanya chumba cha kulala.
We are human beings like anybody. How do you encounter a force of 100 people who are well armed, armed with all sophisticated weapons? Our force also, despite the fact that we are trying to arm ourselves, but we cannot match with the kind of arms these people to carry.
Ari ya kulinda Wakenya dhidi ya mashambulizi kutoka nchi jirani imefifia hapa, huku maafisa kama hawa wakiendelea kuteseka katika mazingira haya badala ya kutumikia umma kiusalama. Ingawa vita vimetulia, kinachosubiriwa ni semi za wakuu husika kutoka idara ya polisi. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Kumbuka sauti hiyo ya huyo ambaye ameweza kuzungumza hapo, tumeamua kuifanya hivyo ili asiweze kutambulika. Kwingineko, waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ametoa hakikisho kwa wafanyikazi wa umma kuwa hawatapoteza nafasi zao za kazi kupitia usajili wa kielektroniki unaoendelea hivi sasa. Akizungumza akiwa mjini Kisumu wakati wa uzinduzi wa shughuli hiyo, alisema kuwa serikali inafanya hivi kwa lengo la kutambua idadi rasmi ya wafanyikazi wake. Shughuli hii itaendelea kote nchini katika muda wa miezi miwili ijayo, pamoja na kuhakikisha kuwa mishahara ya wafanyikazi wa umma inadhibitiwa, huku kukiwa na hofu ya kuwa huenda watu wengi wakapoteza kazi zao.
County security teams, and I can assure if there is any single cost of time, I will call upon.
This is part of the joint rationalization program between the national government and the county governments. It was agreed in the summit of last year, June, that we will carry out this exercise. We have been taking it step by step. We're now here to start the process of biometric data capture for officers both at the national government who are at the county level and also for the county governments.
Karibu tena mtazamaji kwenye meza ya michezo. Licha ya kuwa kati ya michezo ya kwanza kushirikishwa katika michezo ya Olimpiki, mchezo wa polo bado unahusishwa na matajiri au watu wa haiba ya juu kufuatia gharama yake kubwa. Kampuni ya simu ya Samsung ambayo ilitia saini ya kudhamini mchezo wa polo ina matumaini ya kusaidia mchezo wa polo kuenea kwa Wakenya zaidi.
Juma lililopita uwanja wa Nairobi wa mchezo wa polo ulikuwa mwenyeji wa mashindano ya kimataifa ya polo. Mashabiki walijitokeza kwa wingi huku hali ya anga ikiwa shwari. Hata hivyo, mchezo huo hauna umaarufu miongoni mwa Wakenya na kuna dhana kuwa ni mchezo wa matajiri.
So unaona ni expensive kusimamia farasi.
The sport, it demands heavy investment.
Mchezo wa polo umewahi kushindaniwa kwenye michezo ya Olimpiki hadi mwaka wa 1939. Wadhamini wa mchezo huo ambao ni Samsung wamebuni mfumo mpya wa kueneza mchezo huo kwenye miji mingine nchini.
We are trying to open up and let more people come and view. We have an open session. You don't need to pay.
Kati ya wachezaji wa kutajika sana katika mchezo wa polo hapa nchini ni seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi. Katika familia hiyo si Gideon tu bali pia wanawe Kigen Moi ni mchezaji shupavu wa polo na wamewahi kutoa ushindi wa taji la Mag Mags wakiwa katika timu moja.
There's polo, the whole family goes. So it keeps the family together. And as you know, the family who stays together, prays together, always stays together.
So as a child, ever since I could walk, we'd always be by the polo sidelines, supporting him, giving him all the, and then cheering him on. So you grow in the atmosphere, you grow in the environment. So naturally you become a polo player yourself.
Kigen Moi ambaye alishiriki mashindano ya kitaifa juma lililopita anakiri kuwa alibahatika kujihusisha na mchezo wa polo akiwa na umri mdogo. Hata hivyo, ana imani kuwa Wakenya wengi huenda wakahusika.
The attraction for me was that polo is a combination of hockey, rugby, but most importantly, it is chess at 40 miles per hour. Very exciting.
Mchezaji wa polo anahitajika kuwa na zaidi ya farasi mmoja, jambo ambalo sio rahisi kwa Wakenya wengi. Hata hivyo, kuhusishwa kwa mashabiki kwa upande mwingine kutasaidia mchezo huo kupata umaarufu. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapa natamatisha taarifa za KTN leo. Asante sana kwa kushiriki. Naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena panapo majaliwa yake hapo kesho. Kwa heri.